Kate tamaa, tushikamane, tuorganize timu ya kwetu, tukaze moyo.
Jana mtani alidraw, bila shaka kulikuwa shangwe upande wa Msimbazi.
Kingine
Leo na nyinyi yale yale.
Ya wanasema kwamba game plan, kitu tuharibia ni game plan. Ya ukiangalia uwanja wa leo Pamba Jiji ambao ni mtu ambaye tulikuwa tunacheza naye amekuja naye kupambania pointi nyumbani. Umeona? So tusiseme mambo ya Yanga jana, ameisha, ni kweli kapata draw. Sisi na sisi tunatafuta pointi tatu, hatimaye zimetukosa. Cha kushukuru ni kusema kwamba pointi moja inatosha.
Pengine nyinyi kama mashabiki, matokeo haya mnaridhika nayo?
Kwa matokeo hatujaridhika nayo kwa sababu tulifunga goli la kwanza sole. Tulifunga goli la kwanza kipindi cha kwanza tukadhulumiwa, likakataliwa ikisemekana kwamba ni offside, hali ya kwamba sio offside. Tumefunga, tumepata penati tena, tumekataliwa. So pia waamuzi pia waangalie hili swala, wanapeleka wapi football, wanapoteza radha ya mpira. Umeona? It is better wakatuweka open tukafanya mpira usio na waamuzi, tuje tucheze ndondo. Umeona? Na kingine pia ningependa kuishauri serikali yangu kwenye upande wa usalama. Sawa, wanatuwekea usalama uwanjani, lakini watambue kwamba wanaokuja uwanjani sio tu kina baba, sio tu kina mama, sio tu, ni watu wengi. Kuna watoto wanakuja kuangalia soka. Let's say unaona mabomu yalivyopiga hapo, ile sio picha nzuri, kwa sababu imefika stage mpaka mtoto kaning'inizwa, anabebwa, mtoto mdogo. Imagine kama angekuwa ni mtoto wake anampigia mabomu, ingetokea nini? Haipendezi na wala haileti fair. Tubadilikeni wa Tanzania katika viwanja vya mpira. Asanteni.